Usijenge. Ni yale yanayosema ya kwamba sisi tunataka tukusanyike, tusitawanyike. Na wanadamu wana njia nyingi za kukengeuka kauli za Mungu kama zilivyo. Kwa hiyo Bwana hapa anasema mvinyo, mafundisho, mataifa yote. Na angalia hili, watu wana hate minority na wanakuwa prosperity to majority. Yaani kwa sababu nimekuwa nikiongea na baadhi ya watu sema, mbona watu wengi wanafanya hivi? Sikiliza, fanya kile kinachotakiwa kufanya. Usifanye kwa sababu wengine wana. Achana na theory hiyo. Hiyo nayo ni njia inayoonekana sawa machoni pako. Bwana hataki uwepo huko. Kwa hiyo Babeli hapa anamaanisha mvinyo wa mafundisho yasiyo na chanzo katika neno la Mungu na kwa Mungu wa mbinguni. Sikiliza, tunaongozwa na Mungu, hatujiongozi. Aliyetuumba kwa sababu anatufahamu ndiye anatudirect. Kwa hiyo Bwana anataka ukubali kuongozwa na Mungu, usijiongoze, usijiongoze. Mwanadamu, Ezekiel anatoa ujumbe kwa watu wa Mungu, na wote hapa sisi ni watu wa Mungu. Mwanadamu, umeyaona matendo wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu, maana husema Bwana hatuoni. Angalia Babeli ya leo, mbele za watu ni mwinjilisti na Bwana akusaidie hili, lakini kwenye vyumba vyangu vya siri nina masanamu yangu. Wako watu na ulimwengu wetu huu ndivyo ulivyo. Mimi ni Mkristo, lakini katika vyumba vyangu vya giza nimejaa ukengeufu, nina mvinyo wa ndani, alafu ninasema Bwana hanioni. Ninaomba wageni tuweni wawazi kwa Mungu wetu. Mungu wetu anasoma hadi ndani ya mioyo yetu, hakuna wa kumficha Mungu. Kwa hiyo hapa Israeli, taifa la Mungu, wazee na viongozi wa kanisa wa kipindi hicho, ndani ya vyumba vyao wana sanamu, na hili ni athari waliochukua kule Misri. Wana sanamu zao, wanaabudu sanamu, lakini huku nje Mungu wa wapi? Mungu wa mbinguni. Mungu anasema unakunywa bado mvinyo wa Babeli, utaanguka. Lakini niwaambie mchana huu wa leo, Bwana hataki kukunywesha mvinyo. Haleluya! Bwana atakunywesha mafundisho yaliyo sahihi, safi ya Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wanadamu, umeona matendo wanayotenda wanadamu katika vyumba vyao, ndani ya vyumba vyao vya sanamu, lakini usema Bwana hatuoni, Bwana hatuoni. Utaona tena machukizo mengine makubwa wanayoyatenda. Wanawake anasema wanamlilia Tamuzi. Tamuzi ni miungu ya Kibabeli, si Mungu wa mbinguni. Wana tegemeo lao kwa miungu. Kwa hiyo Mungu anasema usimtegemee mtu mwingine, kwa sababu huko ni Babeli, utaanguka. Unajua hivyo hivi, unapomkengeuka Mungu unakengeuka aliye chanzo cha uhai. Hakuna aliye chanzo cha maisha na uhai bora kando ya Mungu wa mbinguni. Usidanganyike na hilo, lisimame tu kwa furaha. Bwana ndiye chanzo cha uhai. Upo hapa kwa sababu Mungu anakusustain. Kwa hiyo hapa anasema wanalilia miungu mingine na wanamwacha Mungu wa mbinguni. Na angalia hili, anasema mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi wa madhabahu, walikuwepo watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana na wamegeukia upande wa mashariki, wanaliabudu jua. It may be possible nikageukia maagizo ya Bwana, nikayapa kisogo, nikafuata njia yangu. Mungu hataki uende huko. Mungu anataka usimame katika njia yake. Alafu anasema hivi, mimi nitakuwezesha, sio peke yako, mimi nitakuwezesha. Kwa hiyo hapa Ezekiel anatoa ujumbe kwa watu wa Mungu. Ujumbe huu wa malaika wa pili wa Babeli ni ujumbe wa kila mwanadamu, kila mwanadamu awe muumini wa namna gani, kila mwanadamu. Bwana anasema toka Babeli, na ni sauti ya upendo, toka. Ukitoka Babeli, nina mahali pa kukuingiza. Haleluya, nina mahali pa kukuingiza. Kwa hiyo hiyo ndiyo Babeli. Na angalia ukengeufu mwingine huu, wainjilisti, wachungaji na wale tunaojifunza na watu neno la Bwana, sikilizeni hapa Ezekiel 22 mstari wa 26, wala hawakuwafundisha watu kupambanua kati ya vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Vichafu ni vya Babeli, visafi ni vya Yerusalemu, mahali Mungu alipo. Hawakuwafundisha watu katika mikutano yetu ya wiki hizi tatu, tumefundisha vitu vichafu na vitu visafi, na angalia, hatukulazimishi, lakini tunakuambia safi ya Bwana ni hii na chafu ni hii. Kwa hiyo chagua, naomba Bwana akusaidie uchague safi. Haleluya. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Kwa hiyo Bwana hapa anatoa ujumbe kwa Ezekiel, watumishi tunaofahamu Mungu, wale tunaofahamu kweli ya Injili, kutokuwafundisha watu kati ya vichafu na vilivyo safi, nao ni ukengeufu. Kwa hiyo Mkristo wa kweli anapaswa kumweleza ndugu yake, ndugu yangu, hichi ni kichafu na hiki ni kisafi. Wageni wetu, tunayo habari njema, Bwana ametuita kuwapatia vitu vilivyo visafi. Haleluya! Maana anataka na nyinyi muwe wasafi. Kwa hiyo kwa wakati huu wale watumishi wa Mungu hawakuwafundisha na asikiliza. Na hili nionye kwa ujasiri tu, simama na Mungu, usisimame na kiongozi wako, usisimame na kundi, kwa sababu kuna viongozi na makundi yanayoacha kuwafundisha watu kupambanua kati ya kilicho chema na kilicho kibaya. Ninamkumbuka baba yangu mzazi alinionya mambo mengi na naona faida yake sasa. Mwanangu, soma, fanya hichi, maisha ya ujana uwe makini. Ninakumbuka sana na baba, kwa sababu ananipenda. Leo hii angalau niko huku, huenda nisingekuwepo huku. Bwana anawapenda, Bwana anatupenda. Viongozi wale tulioko hapa, tuwafundishe watu kuchanganua kati ya visafi na vilivyo vichafu, na leo tutaeleza baadhi ya ukengeufu. Hapa anasema hivi, wamezitia sabato zangu unajisi. Kwa hiyo Bwana anaita tutoke Babeli tuingie Yerusalemu. Nimesema hivi, Babeli ni kusimama na mafundisho yasiyo ya Mungu, na Yerusalemu ni kusimama na kilicho cha Mungu. Kwa haraka tu, kwa sababu muda pia umekwenda. Vilivyo vya kweli vya Mungu vimesimamishwa katika amri 10 za Mungu, na si amri 10 za Mungu tu, na ushuhuda wa Yesu Kristo. Niende haraka haraka. Wallace katika kitabu chake cha Church History, mwishoni mwa karne ya pili, muda mfupi wa karibuni miaka 150 tangu injili ya kwanza kuhubiriwa, Ukristo tayari ulianza kuvaa vazi la upagani, mbegu nyingi za makosa ambayo baadaye yaliiteka kanisa na kuharibu uzuri wake. Niliwaambia Babeli anawaonyesha mataifa mvinyo wa ghadhabu yake. Upagani ulikuwa bado imani ya Wakristo kwa kipindi hicho. Na Biblia inasema hivi katika Catholic World, kanisa, samahani si Biblia, kanisa lilitoa falsafa ya kipagani na kufanya kuwa kishikizo cha imani dhidi ya upagani. Lilichukua Jumapili ya kipagani kuifanya kuwa Jumapili ya Kikristo. Kuna ukengeufu katika amri za Mungu. Na anasema hivi, itabakia watu iliyotakaswa kwa namna hiyo. Jumapili ambayo ilikuwa ya Mungu Baba ikawa Jumapili ya Kikristo takatifu kwa Yesu. Mungu anasema toka Babeli. Mwito wa Bwana unasema hivi katika Ufunuo 18 mstari wa 4, tokeni kwake enyi watu wangu, msipokee mapigo yake. Tokeni, msipokee mapigo yake. Na Yesu alikuja kurejesha usafi wa Injili, usafi wa Injili ya Yesu Kristo. Sasa sikiliza habari za Yerusalemu, na hapa naitisha mwito. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa, ulimwengu mpya, wala hataingia moyoni, wala hayataingia moyoni. Furahini mliokubali kutoka Babeli, furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo. Naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Biblia inasema Yerusalemu itakuwa shangwe na mbwa mwitu atacheza na mwana kondoo. Nakimbia haraka.
Ubatizo wa kweli ni wa maji mengi. Sabato ya kweli ni sabato ya siku ya saba. Kanisa la kweli ni kanisa linaloshika amri 10 za Mungu na imani ya Yesu. Hiyo ni summary. Isikilize. Na Mathayo 11 anasema hivi. Mathayo 11, na huu ni mwito wa mwisho sasa. Mathayo 11 mstari wa 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Babeli ni mizigo ya machafu. Yesu anakuita, nitakupumzisha. Kwa hiyo Yesu anasema hivi, njooni, jamani, njooni, usiende kwa mwingine, nenda kwa Yesu Kristo, nenda kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ujumbe wa kweli ni huu: kanisa la kweli, Yerusalemu ya kweli ina misingi katika Mungu wa mbinguni, haina misingi katika wanadamu. Ikiwa ni kusudi lako kumfuata Yesu Kristo anayekuelekeza usafi wa injili yake na kukuondoa na machafu, usafi wa kutii amri za Mungu. Na Yesu alishikilia amri za Mungu kama zilivyo, na mitume na manabii walishika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, na hao wataingia Yerusalemu, hao wataingia Yerusalemu. Wangapi wanapenda kwa Yerusalemu? Tusimame pamoja tunapoimba wimbo 158, 158.